Hii ni Sister Asta.
Na hii ni Sister Asta.
Riwaya hii imeandikwa na kutungwa na Abyas Msigwa, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70.
Riwaya hii imeandikwa na Abyas Msigwa, anapatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70.
Imeletwa kwenu na sisi hapa SimuliziClub tunaopatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la SimuliziClub.
Imeletwa kwenu na sisi SimuliziClub. Tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hili la Simulizi Club.
Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23.
Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja WhatsApp namba 0743 21 75 23.
Usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ili kuendelea kupata burudani mbalimbali za simulizi kama vile chombezo, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi.
Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuendelea kupata burudani mbalimbali kama vile chombeza, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi.
Hapa pa Simulizi Club.
Hapa Simulizi Club.
Ingia sasa YouTube, andika neno SimuliziClub na utakuwa moja kwa moja kwenye uwanja safi na salama wa simulizi zilizosimuliwa kwa makini na wasimuliaji wenye uwezo wa kipekee.
Ingia sasa YouTube, andika Simulizi Club utakuwa moja kwa moja kwenye uwanja safi na salama wa simulizi zilizosimuliwa kwa makini na wasimuliaji.
Sehemu ya 4, tunaona ule mtu wa kichapo anasogeza uso wake karibu na Dox. Anataka afanye nini? Mimi na wewe hatujui. Basi tuendelee na sehemu ya 5. Hakuna anayelifahamu jina lake halisi. Baada ya kufikia sikio langu la kushoto, yule mwanaume alianza kuzungumza. Nilitamani kumuuliza ni nani alikuwa akizungumzia, lakini sikuwa ndani ya ujasiri huo. Aliendelea kuongea. Na kulifahamu jina halisi la mtu kama yule ni kosa kisheria. Kila aliyekuwa akijihisi anamjua sana, alimtamka kwa jina tofauti alilokuja kulitamka mwingine. Yule angesema anaitwa Faustina, mwingine angekuja na kudai amekutana na Doreen, kesho angetokea mwingine tena na kusema ni Amina. Hana jina maalum huyo. Yule jamaa akaweka kituo na kukirejesha nyuma kichwa chake. Macho yetu yakawa yenye kuelekeana. Mpaka hapo nilishatambua ni nani alikuwa akimzungumza. Niliendelea kumsikiliza. Jina lake maarufu ambalo lipo katika kila karatasi inayomhusu yeye kwenye nyaraka zetu ni Sister Asta. Kisha akacheka huku bado akiwa ananitazama. Kinywa chake hakikusalia kimya. Linapotajwa jina hili mbele ya askari wa kijeshi, tena wenye viwango maalum, utayaona mashavu yao pia yakitetemeka. Wewe umediriki mpaka kumkumbatia leo. Kijana, unajua kuwa uliugusisha mwili wako kwenye kiwiliwili cha mtu wa aina gani? Yule jamaa akanyamaza kidogo. Akaichukua ile glasi yenye maji ya chumvi, akaisogeza mdomoni mwake na kunywa. Yote hayo niliendelea kuyashuhudia. Alipotosheka akarudi katika matamshi. Najua hapo ulipo unawaza na kushangaa imekuwaje nimekunywa maji yenye chumvi. Basi hili si jambo la kuduaza hata kidogo. Sister Asta anaweza kunywa kiwango hiki cha ujazo wa glasi iliyojazwa damu ya mtu ndani bila ya kukunja hata sehemu ndogo ya paji lake la uso. Kijana, bado nawaza, ulikuwa na ujasiri kiasi gani kumkumbatia mtu wa namna hii? Lakini mimi sikujua mkuu, sikujua kabisa. Nilalamika huku machozi yakinimwagika. Kulia kwako haitasaidia lolote kijana wangu. Narudia tena kukueleza. Huku kwenye ulimwengu wetu, maji yatokayo kwenye macho wala si ishara ya hisia. Elewa hilo. Yule jamaa hakujali lolote kutoka kwangu. Badala yake aliendelea kuongea vitu ambavyo kwa wakati ule havikuwa na mantiki kichwani mwangu. Sister Asta ni zao la mpango wetu wa mwanzo kabisa wa kutengeneza majasusi wenye uwezo mkubwa kiutendaji nchini. Mpango ulioasisiwa mwaka 2015, punde tu baada ya uchaguzi mkuu kumalizika. Aliweka nukta hafifu na kusonga. Huu ulikuwa ni mkakati wa kujiimarisha kiusalama katika nchi zinazonuka utishio wa amani yetu. Na kwenye mpango huo walipelekwa mabinti 10, wavulana 50, jumla 60. Wote walikufa. Kasoro moja tu, si mwingine bali huyu Sister Asta ambaye wewe unamtamka kama Debora la nani sijui. Alimaliza na kucheka. Kuna namna fulani alianza kuuteka umakini wangu na kunifanya niendelee kumtupia masikio kwa uchache. Pia ubongo wangu ulifunguka. Alipomaliza masomo yake katika nchi X, ndiyo ni nchi X, iliandikwa hivyo, mimi pia sijui, inajulikana na maafisa wachache sana. Alipomaliza tu masomo akatakiwa kurudi nchini ili apangiwe sehemu ya kazi. Siku ya kupokelewa kwake ndio siku iliyosababisha mimi na wewe tuwe hapa leo. Niliendelea kusikiliza. Ulikuwa ni mpango wa mafunzo wa miaka 5 Kwa hiyo ilikuwa ishafika 2010 hiyo. Viongozi kadhaa wa kiusalama walikwenda kumpokea Sister Asta, hawakumpata. Ndege aliyokuja nayo ikaenda mpaka kukaguliwa, haikukutwa hata harufu yake, na kuanzia hapo mawasiliano yake yakapotea. Kisha usiku wa siku hiyo yalitokea mauaji makali sana kwenye familia ya kiongozi mkubwa wa kiusalama, mauaji ya kikatili mno, na tathmini ilipofanyika ikatambulika ni Sister Asta ndiye aliyehusika. Ngoja nikuoneshe kitu. Yule jamaa aliongea hivyo na kuinuka juu, akaenda mahala na kuizima ile taa iliyokuwa ikitumulika sisi wawili. Kisha chumba kizima kikaa kimeenea mwanga. Kumbe kilikuwa ni chumba kikubwa tu. Ni hapo nilipoweza kugundua kuwa kulikuwepo na meza mule ndani, kioo kikubwa, kompyuta na viti. Ilikuwa ni ofisi. Hii ni ofisi yangu. Huu ni mwezi wa 15 nipo katika jukumu la kumtafuta Sister Asta. Na kote ninakopata ripoti kuwa msichana huyu yupo, najikuta niko hatua moja nyuma. Hatua moja pekee. Aliongea na kunitazama kwa hasira, kana kwamba mimi ndiye Sister Asta mwenyewe. Kisha akainua faili mojawapo na kulifunua. Akaniletea mpaka karibu yangu na kunionesha. Tazama. Toba! Zilikuwa ni picha zenye kutisha, miili ya binadamu iliyokosa viungo baadhi na kutapakaa damu. Niligeuka uso pembeni, sikuweza kuzitazama zote. Sasa huo ni mkono wa huo binti uliokuwa ukimng'ang'ania kuwa ni Debora. Hii ni kazi ya... Hakumaliza kauli yake. Mara mule ndani ya chumba akaongezeka mtu mwingine na kufanya tuwe watatu. Mtu huyo alitoa salamu ya saluti na kuanza kuzungumza. Mkuu, taarifa kutoka juu zinasema kumetokea mauaji mengine maeneo ya posta. Mtoa taarifa alikuwa yuko moja kwa moja. Shit. Alama zozote? Kile kipande cha mtu nilichokuwa nacho muda wote mule ndani kilihoji. Alama zipo mkuu, ni zile zile za siku zote, alijibiwa. Ameacha alama? Akauliza tena. Ndiyo. Shit. Ametuzidi tena na leo. Katupiku. Akagonga meza yake kwa nguvu, akatamatisha kwa okay, nitampigia kiongozi kumweleza hili, kisha tutajua tutafanya nini. Asante kwa taarifa. Yule mleta taarifa akatoka nje na kutuacha kama ilivyokuwa mwanzo. Jamaa akaongea huku akinitazama. Unaona? Rafiki yako uliyetoka kumkumbatia leo jioni alikuwa anajua kile anachokifanya na alikutumia wewe kama chambo tu cha kutupoteza ili afanye hiki kilichoripotiwa. Na umesikia kwa masikio yako yote mawili. Mauaji. Damn. Akarudia kwa mara nyingine kugonga meza kwa nguvu. Mara akaja askari mwingine. Huyo alikuwa na taarifa nzuri zaidi kwangu, ikieleza kuwa mama yangu ameshafika kituoni. Ajabu ilivyonishangaza kwa mkasa mzito uliokuwa nimesimuliwa, nikahisi kungekuwa na ugumu wa mimi kuachiwa. Ikawa isivyotegemeka. Nilitoka. Nilimweleza mama kila kitu, lakini sikuthubutu kuzungumza kuhusu mahusiano. Alinisihi sana nichague marafiki ninaotokea kuchangamana nao, kwani moyo wa mtu msitu unaficha mengi. Nami nilijapiza kuacha kabisa mtindo wa kutafuta wasichana kadiri nilivyokuwa nikitembea kwa kuchechemea nikiwaisha hospitali kwa kutazamwa zaidi. Na nilipoambiwa kuwa niko salama, nilimshukuru Mungu kwa namna alivyoniingiza ghafla katika hali ngumu na kunitoka wepesi. Nilipofika nyumbani sikuweza hata kula. Baada ya kuoga nilikimbilia kitandani na kujilaza. Nilipoendelea kuutafuta usingizi wangu, fikrani nilijikuta nikishukuru na kumlani Debora, huku nikiwa ndani ya matumaini kuwa nisingeonana tena na msichana huyo. Matumaini tu. Kesho yake mtu wa kwanza kumpa mkasa ule uliokuwa umenikumba alikuwa ni Omi, yule rafiki yangu nilimweleza kuwa ningeenda kukutana na binti wa mkoani, akaniambia nisiichezee nafasi. Nilikwenda kumweleza kuwa nafasi hiyo ilinichezea mimi, yakanikuta ya kunikuta. Hakuamini hadi nilivyokwenda naye nyumbani kumuonesha vithibitisho vya kuachiwa kutoka kituo cha polisi. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukamatwa. Nilimwambia huyo jamaa yangu kuwa kama kuna mambo angepaswa kuomba kabla ya uhai wake kumuondoka, basi niliwa maalum ya kumwepusha asiingie kituo cha polisi. Nikamfunulia nguo kumuonesha namna nilivyoumuka. Ile michubuko ya usoni, awali alikuwa akidai kuwa labda binti niliyekwenda kukutana naye ni mke wa mtu. Hivyo nilifumwa. Lakini kwa uhakika aliopata kutoka mpaka kwa mama mwenyewe, alinipa pole nyingi sana. Sasa kaka, mimi naona hii pole ya mdomo hata haisaidii. Jana nimemla muhindi. Kuna hela iko ndani. Fanya hivi, jiandae nikupeleke sehemu. Jamaa alitaka kunitoa ili nikapoteze mawazo. Ni kama alikuwa akilipa sehemu ya fadhila nilizowahi kumtendea huko kabla. Kipindi fulani aliwahi kuwa kwenye mahusiano na msichana. Alimpenda sana yule binti. Alifikia kumpeleka mpaka nyumbani kwao na kumtambulisha kuwa anahitaji kumuoa. Mwishowe alikuja kumfuma binti huyo akiwa na mwanaume mwingine.
Ilimuumiza sana. Lilikuwa ni tukio ambalo liliutoa mtima wake katika utulivu. Ndipo siku nilipomchukua na kumpeleka ufukweni, kwenye ufukwe wa gharama. Japo mfuko wangu haukuwa vizuri, lakini nilijitahidi kulipa huduma ambazo zilimfanya rafiki yangu asahau kwa uchache yale yaliyokuwa yakimkabili. Bila shaka, siku hiyo ilikuwa ikilenga kunitendea na mimi hivyo. Japo mama alikuwa ni mgumu kukubali, akihofia hali yangu kuwa bado haijatengamaa, nilimtoa shaka na kumweleza niko sawa. Tukatoka. Na halikuwa eneo tofauti. Tulikwenda katika ufukwe mmoja mtulivu sana uliopo maeneo ya Kigamboni. Ulikuwa na watu, lakini wengi kati yao walikuwa ni wazungu. Tulitafuta mahala tukaketi, tukaagiza vinywaji, soga za hapa na pale zikachukua nafasi. Ule ukawa ni wasaa kumweleza rafiki yangu mkasa wote uliokuwa umenikuta kwa tuo kabisa. Nilimwachia kujifunza pia. Nilimwambia asije akatokea akawatathmini watu kwa kuwatazama kwa nje katika maisha yake yote. Hata mimi sikuwa nikiwaza kama yule msichana Debora ni muuaji mkubwa aliyetafutwa na serikali. Pili, nilimsisitiza sana kupunguza tamaa za kimwili, kwani sijui ni kitu gani kingenikuta ikiwa ningeingia na binti huyo chumbani, hasa kila nilipokuwa nikivuta taswira ya zile picha za mauaji nilizoonyeshwa na pale kituoni. Omari alinicheka sana, akaniambia, "E bwana, kweli ndugu yangu yamekukuta na sasa umekuwa mzee wa busara." Baada ya kuzungumza hivyo, alinigonga bega langu la kushoto na kuniambia kuwa anakuja. Kisha akainuka na kuelekea maeneo ambayo vinywaji vinauzwa. Nilimtazama mpaka alipotokomea, nikatambua kuwa alikuwa akienda kuchukua vinywaji ama chakula, kimoja kati ya hivyo. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yako ya Sister Asta. Haha, Sister Asta anatokea nyuma ya Dox ambaye rafiki yake Omari amekatwa kichwa. Je, nini kitatokea? Tukutane hapa pa katika sehemu ya 6.